Upatikanaji wa maji safi na salama umekuwa ni kitendawili kwa wakazi wa Kiwengwa Mafarasi, wilaya ya Kaskazini B Unguja, jambo ambalo linawapa wakati mgumu sana wakazi wa maeneo hayo. Wakizungumzia changamoto hiyo, wakazi hao wanasema kuwa ni zaidi ya miaka 10 sasa wamekuwa wakitumia maji ya chumvi na kununua dumu la lita 20 kwa maji ya kunywa kwa shilingi 500, ikizingatiwa kuwa changamoto hii tayari wamefikisha kwa viongozi wao bila kutatuliwa hadi sasa.
Tuna tatizo kubwa sana la maji, tunahangaika kweli. Maji tunatumia ya chumvi, lakini nayo pia tunapata shida kuyapata kwa sababu kuna pango hapo nyuma, lakini imetoka watu wa hoteli wametia mabomba wamepeleka hotelini mwao. Kwa hiyo kuna mfereji mmoja tu pale wametoa, na huo hawatakiwi kuchota watu wote, tumesaidiwa tu sie pale watu wawili watatu. Maji hasa ya kunywa tunatumia tunanunua dumu moja 500, zinapita keri humo zinauza dumu moja 500. Kutokana na hali ya maisha sasa hivi magumu yanatushinda, kipato chetu kidogo. Mtu utakuta unaachiwa shilingi 5,000 nyumbani na baba, inatosha kweli kwa matumizi?
Kikubwa ni kubwa sana kwa sababu ukiangalia kwa siku mtu unaweza kununua maji mpaka shilingi 3,000, 4,000 ndio kima kidogo cha maji hicho kwa matumizi ya nyumbani. Unakuta mtu huna majukumu yoyote, lakini umekosa madumu mawili, na makuta kwa siku unatumia pesa nyingi sana kwenye mambo ya maji. Na ukiangalia vyanzo tunavyo kwa Kiwengwa, kwa sababu mpaka sasa hivi almost tuna mapango mawili ya maji, ambao moja lipo sio uzuri kwa kutumia kwa maji ya kunywa, lakini lipo moja liko safi kabisa, maji yake kama tunatumia kwa Kiwengwa yote hii tunatumia fresh bila matatizo yote.
Kwa kweli maji tunateseka sana, tunateseka kupindukia. Si kwamba maji hayapo, maji yapo, japo ya chumvi yapo, lakini ule utekelezaji wa kuwa labda tutapata kiongozi yoyote anayeweza kujizatiti kuyatoa pale yalipo na kutuwekea hewani tukayatumia, hatuna. La zaidi tuliona kwamba hata kama hatutapata hayo ya chumvi, basi tutafutiwe hayo ya kawaida ambayo yatakayotukidhi sie kunywa, kufua na kukidhi mahitaji yote. Lakini kila tunapokaa na viongozi wetu wanakuambia mradi wa maji wanaofanya, lakini bado ni mgumu, kulingana kwamba anatafuta mwekezaji, na mwekezaji bila kwamba hajaona chochote ndani ya mfuko wako wewe, yeye hawezi akalianzisha jambo. Kwa hiyo ndani ya miaka ambayo nilionayo mimi hapa takribani miaka 19 sasa, unaona changamoto kubwa ni ya maji.
Aidha, wakazi hao wanaomba serikali kuangalia kwa ukaribu zaidi, kwani wanapata tabu sana ikizingatiwa kuwa uchumi wa sasa ulivyo.
Kupitia changamoto hii kweli tulikuwa tunaomba sana uongozi, kiongozi yoyote yule, unaona, sichagui kwamba awe nani awe nani, ila yoyote atakayekuwa linamgusa hili jambo la maji kwa wananchi kama sisi, tunaomba tu ajitokeze atusogezee maji. At least hata hayo ni ya chumvi, maana tunajua hayo matamu yanakotoka ni mbali, yatoke Kinyasini au yatoke Pwani Mchangani, ndio tupate sie hapa.
Tunaomba watusaidie hili tatizo la maji, kwa sababu viongozi wanakuja tunawaambia, lakini kimya, na hili tatizo la muda mrefu, yani kilio chetu hasa kikubwa hichi si maji.
Serikali itusikilize ombi letu, sisi tunachotaka maji.
Kutokana na changamoto hii tayari imefika halmashauri ya Kaskazini B, nilipata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi msaidizi wa halmashauri hiyo Fakii Juma Hamis. Amewataka wakazi hao kupitia utaratibu uliowekwa kufikisha changamoto hii ndipo itatatuliwa kwa haraka.
Utaratibu, miradi ambayo tunaitekeleza ni ile ambayo inapitia kwa utaratibu wa kamati za mashauriano ya shehia na mabaraza ya wadi. Ikishafika katika hatua hizo, inaletwa halmashauri kwa ajili ya halmashauri kusimamia utekelezaji wa miradi hiyo ya jamii, ikiwa ni ya labda skuli, kituo cha afya au nyingine. Ama kwa swala la maji kwa sasa hivi lipo zawa, lakini kwa wananchi wa Kiwengwa Niwaombe tu wafuate utaratibu wa kisheria unaosema kwamba wapitishe kwenye kamati zao za mashauriano ili lionekane hili ni swala lao wao wenyewe, ni kipaumbele chao, ipitishwe na mabaraza ya wadi, sawa. Baada ya hapo halmashauri ipo tayari kupokea, kwa sababu hilo litakuwa ni tatizo ambalo linatoka kutoka kwao wenyewe. Ukitoa hapo, kama zipo au yapo maeneo mengine ambayo wanaweza kwa mfano ZAWA nao wanaweza kwa sababu nao wanahusika na swala hili, ni kufanya tu mawasiliano na nini, lakini sisi kama halmashauri tu mara nyingi tunapitia huo utaratibu ambao tumeelekezwa kama mamlaka za serikali za mitaa, tupitishe miradi yao kwa utaratibu huo, si vingine huko.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KtvTz Online, hakika hii ni fahari yetu.